Wasafi Festival behind the scenes all access.
Kuwa Raidamani, hakuna sisadu wala brazadu ananijua zaidi ya joto mvua na jua napiga paka.
Hatari.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yo bana, tumefika Dodoma tayari na hii ni Royal Village, sehemu ambako kutafanyika VIP party. Kama unavyoona wasanii ndio wanashuka sasa, tumeshawasili Dodoma. Moja kati ya majiji.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Kuwa Raidamani, hakuna sisadu wala brazadu ananijua zaidi ya joto mvua na jua napiga paka.
Hatari.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yo bana, tumefika Dodoma tayari na hii ni Royal Village, sehemu ambako kutafanyika VIP party. Kama unavyoona wasanii ndio wanashuka sasa, tumeshawasili Dodoma. Moja kati ya majiji ambayo ndo capital city, yani ndo mji mkuu wa Tanzania. Ukija Tanzania ukiulizia mji mkuu utaambiwa ni Dodoma. Sasa tushafika Dodoma na kuanzia leo kinawaka VIP party hapa hapa Royal Village, alafu tunakutana kesho pale Chinangali Park kwa ajili ya Wasafi Festival. Angalia jinsi ambavyo wasanii wanashuka, Zuchu, D Voice, G Nako, G Warawara, mtangazaji Mchaga na watu wengine kibao, Moni Central Zone, wasanii wote ambao wako hapa leo ni kwa ajili ya Wasafi Festival. Ndo kama hivyo wanashuka kuelekea ndani, sehemu ambayo ndo wamefikia hapa, lakini pia ndo sehemu ambayo itafanyika VIP party, ila kesho itafanyika Chinangali Park ile show yenyewe kabisa Wasafi Festival. Lakini pia sisi kama ST Bongo tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba behind the scene all access zote unazipata, na huku ndo ndani ambako wasanii wanafika na wameingilia huku. Unaweza ukaja kidogo ukaonaona huku. Njoo uoneshe huku Makoto. Hapo wasanii bana ndo wanachukuliwa maelezo ili kuenda kwenye vyumba vyao, kwa sababu hapa ndo mapokezi reception. So hapa bana Dodoma tumefika na tunakuhakikishia hakuna kila kitu ambacho utakikosa, yani kila kitu utakipata hapa hapa kupitia ST Bongo behind the scene all access. Maokoto tembeze tembeze kidogo waoneshe jinsi ambavyo wasanii wanachukua funguo na kuelekea kwenye vyumba vyao ili kupumzika. Jioni tukutane kwenye VIP party, lakini kesho pia tukutane kwenye show yenyewe.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yo, hii Dodoma capital city. Ukija Tanzania, ukiulizia mji mkuu wa Tanzania ni nini, lazima utaambiwa ni Dodoma. Lakini pia ndugu zangu Wagogo na wasalimu wanasema mia nyenye, mia nyenye misaa, si ndio? Ndo salamu zetu ku Dodoma. Sasa ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, pia siku nyingine tena VIP party ndio leo hapa Royal Village, na maandalizi yote kuanzia stage zinavyofungwa kwenye Wasafi Festival, au sio? Behind the scene all access tutakuonyesha kesho, kwa sababu kesho ndo siku yenyewe, lakini leo ni VIP party hapa Royal Village na wasanii watakuwepo ku have fun pamoja na mashabiki zao, au sio bana? Bata nyingi, pipi nyingi. Niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu nakipata kupitia ST Bongo, lakini kupitia behind the scene all access. Mimi ni Chucks Official, hebu tuingie ndani kidogo tuone jinsi gani ambavyo watu wana hype, watu wana vibe na nini. Tuingie hapa bana, wanachukulia tiketi ndugu zangu kabisa. Mtu akija hapa lazima alipie pale, aje hapa kuna tiketi, achaniwe, aingie ndani. Mzee, inakuwaje? Uko vizuri?
Barida tu fresh kabisa kama kawaida.
Umejipanga? Wewe ndio unahakikisha kwamba hapa mtu anapita lazima awe amelipa. Yani tiketi awe nayo.
Yaani hapa tiketi mbele tu kama tai.
Hakuna kuingia ingia bure hapa.
Hamna kuingia bure hapa.
Hakuna kitu cha bure.
Hakuna kitu cha bure.
Au vipi? Bwana mwanetu atuambia hakuna kitu cha bure, na hawa ndio wanahusika kukagua tiketi za watu, masoja kama hivi unaona kwa hapa kuhakikisha kwamba ulinzi upo ni wa kutosha. Hebu njoo ndani huku bana tuone jinsi ambavyo kume happen. Woo! Njoo, njoo, njoo. Sasa tumeingia ndani na tumeweza kuingia ndani na hii ndio reception yenyewe kabisa. Ukiingia tu mwanzoni hapa Lazima upite hapa. Sasa kuna Wanyamwezi hapa. Oya. Mnyamwezi njoo. Inakuwaje? Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Raida Mani.
Raida Man.
Raida Mani.
Wewe ni mkazi wa Dodoma hapa eh?
Mimi ni mkazi wa natokea Moshi ila Dodoma nimekuja kikazi zaidi. Yeah.
Kwamba umefuata festival Dodoma au wewe ni mkazi wa Moshi unakaa huko huko kupo kikazi?
Mimi ni mkazi wa Moshi, nimezaliwa Moshi. Hapa Dodoma nimekuja kutafuta maisha. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea event kama hizi hapa lazima uwapie, yani utokee.
Lazima niwepo kwa sababu mimi ni mdau wa Wasafi Festival, mimi ni mshabiki wa Wasafi. Napenda wasanii wote kiujumla, ila pia nimebase sana kwa Wasafi kwa sababu nafikiri hivi soon naweza nikajiunga na Wasafi.
Ukasainiwa pale kama msanii au inakuwaje?
Naweza nikasainiwa kama dansa. Mimi ni dansa, pia mimi ni mchekeshaji, nilishashiriki Cheka Tu, nimeshiriki Bongo Star Search 2020 hapa Dodoma na nilikimbiza mbaya.
Msanii gani unamsubiri sana hapa leo Royal Village kwenye VIP party?
Wasanii ni wote nawapenda kiukweli, kila msanii ana vibe lake. Ukija kwa Platnumz ana vibe lake, ukija kwa Bibie Zuchu ana vibe lake, ukija kwa G Nako, ukija kwa Darasa. Yaani kiujumla wasanii wote wako fresh. Napenda wasanii wote kiujumla kwa sababu sisi ni vijana tunapambana. Mimi pia ni msanii, so lazima nipende wasanii wenzangu.
Hebu tupe kidogo.
Wakuja rudi bushi, mji unahitaji waliosoma, kicheche usikae uchi, kumevaa sketi ya ngoma. Safisha kope braza Mungu sio deusi, wewe ushangae na kivuli cha
Oya we noma.
Sikia, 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 sikia. Nishatembea kwa miguu kabla kuwa Raidamani, hakuna sisadu wala brazadu ananijua zaidi ya joto mvua na jua. Napiga paka.
Hatari. Eh bwana, huyu ni dansa, anaimba, anafanya kila kitu. Anakwambia hivi karibuni atataka kusainiwa na dansa, atakuwa dansa wa WCB au sio bwana? Hivi ndio vitu ambavyo tunavipata huku Dodoma, lakini pia kuna VIP party. Check jinsi watu ambavyo wana have fun, wana enjoy. Oya, Makote, hebu njoo onyeshe huku bwana. Check vibe la watu kibao. Twende. Ai.
Zinataka mani kaukote usisoge kule ule utamu atakupa nani?
Wanaume hatuongei, tunafanya vitendo.
Vitendo gani?
Yani bora usiongee, uoneshe. Njoo uchukue. Njoo uchukue.
Hatari sana.
Njoo uchukue.
Njoo chukue.
Chole.
Hatari. Oya, ili ni vibe la wana kutoka hapa Dodoma, Royal Village, kuna VIP party. Kama jinsi ambavyo unaona wana vibe, nakwambia ndo huku ndani pia kutoka kuna vibe kama hili, vibe la kutosha kwa sababu ndo kwanza kumekucha, VIP party ndo ila hapa, sio mchezo. Muda sio mrefu tutaanza kuonyesha jinsi ambavyo wasanii watatambulishwa hapo kwenye VIP party, lakini ku have fun na mashabiki zao ili kuelekea ile siku ambayo ndo siku yenyewe kabisa, siku ya kesho ya Wasafi Festival pale Chinangali Park. Hapa nilipo nipo Royal Village, mjini kabisa katikati. Yaani kama ni Mlabata lazima hii sehemu lazima uijue, yani VIP party la kutosha kama hivi. Yaani ndo kwanza kumekucha. Sasa sikiliza, mimi nakwambia endelea kutazama ST Bongo, endelea kufuatilia Wasafi Festival behind the scene all access. Niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu nakipata, hakuna kitu ambacho utakikosa. Mimi naitwa Chucks Official, nyuma ya kamera iko ni Mokoto Mokoto Wise, aliyeshikilia light anaitwa Dastan D Cash. Hebu njooni kutuwape burudani bana.
Wasafi Festival behind the scenes all.
Bwana, si tupo na nyinyi hapa wote, tupo na nyinyi.
Habibi, subiri tuone, subiri tuone kama unaijua hii. Nimezama, mnaijua kweli hapa? Hem, tujaribu.
Yeah.
Habibi, nkuulize swali, kama unaona bado sema kilicho, vingine vyote tayari, meniweze hapo penzi lako
Ni mradi na wenzako, oh, mamlaka yenye kodi
watu dai na fidia, maana raha zimezidi mpaka nini?
mana raha zimezidi mpaka zani wadiki wote
Ufukweni, ufukweni mwaba
oh, mikono
mikono tumeshi mawimbi,
oh, mawimbi nyoyo zime
nyoyo zimesemezana,
mimi hapa kwako,
kwako nimezama,
mimi hapa kwako,
kwako nimezama,
wewe hapo, mimi hapa kwako wewe,
kwako nimezama,
mimi hapa kwako.
kwako nimezama. Dodoma, I love you so so.
Dodoma mmechoka, mjachoka? Dodoma nipe tena, ai nipe sijaona. Dodoma nipe tena, nipe sijaona. Dodoma nipe tena, nipe sijaona. Wewe wanangu, wajibu wangu ukinipanda hata shati navua. Wajibu wangu ukinipanda hata shati navua. Wajibu wangu ukinipanda hata shati. Nichane nisichane. Nichane nisichane. Sikia. Analinga eti ndani mtundu, ana mashauzi eti ndani mtundu. Saa malaya gani utaki kutoa? Sikia, yeye twende mkanda, mkende, mkindi, mtundu. Sikia yeye, nataka muitikie kama mnajua. Uzuri wako wa filter unakudanganya, umeniacha juzi jana nimepata bwana tena mtu mwenye hela, alafu tunaendana tutakula viapo mimi na toziachana. Sikia, ona kwanza kila siku nataka mchezo, kwani uchoki kenge wewe? Ukinyimwa tu unanuna paka upewe, kibonge mayai upige msamba paka ulewe. Eti ya unipenda inihusu, ndo maana usiulize warudia. Haujui, haujui, usiulize kwa nini uliachwa. Haujui, usiulize kwa nini uliachwa. Aya, twende peperusha bendera, wanangu bendera, mama peperusha bendera, wanangu wakati nataka nione mduara hapo, nataka nione mduara. Aya, zungusha duara, wanangu duara, zungusha duara, masera duara, mama zungusha duara, wanangu duara, zungusha duara, wanangu duara, mama zungusha duara, wanangu duara, zungusha duara, wanangu asozungusha pige mawe. Aya twende zunguka, zunguka, zunguka. Aya twende zungusha kofia, wanangu kofia, mama zungusha kofia, wanangu yeye shika, yeye shika, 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 yeye shika kabisa, shika yeye. Wanangu siti ya gari, siti ya gari, itikia mapenzi yana wenyewe, machizi boti. Wanangu, muda wetu umeisha. Masela wamesema muda wetu umeisha, tuendelee ama tusiendelee? Sasa kama mnataka tuendelee, si ndio mje pale kesho? Hebu nipe kuachana shilingi ngapi ya mwisho na wauni wangu ya gari. Shika, shika, shika. Bwana, kuna wimbo, kuna mtu nataka nimpandishe hapa kwa heshima yake, nione mtakuwa mnaujua au hamujui. Kwanza kabla sijampandisha, mna vibe wa kutosha?
Mna vibe ya kutosha, mna vibe ya kutosha, mnaweza mkaruka hapa mpaka juu. Haya, kidogo dogo, kama unayo hiyo nyimbo iplay, kama utaki niimbe akapela. Machizi boti, oya unajifanya mtu wa mimi mchana, usiku kidibu na beba na mabwana, unajifanya hujatumika msichana, umechomeka sana hujabana. Wewe malaya tu, wewe utumbo tu. Mwana sio snitch, ikiwa naye shamu kumbe kiondoka switch, nimshauri penzi langu kunipatia, mara kumbe kwa nyuma bebe yangu naivizia. Snitch tu, wewe kubali tu. Unajifanya mpenzi wa mganga, unapenda mashe, kujifanya dogo janja kama hujabale, kumbe wewe na mimi wote tofauti.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Oya, hapa sasa ndo sehemu ambayo kila kitu kinaenda kufanyika jioni. Kama unavyoona stage imekamilika. Hebu Maokoto onyeshe hizo light ambazo zimefungwa pale juu za kuonyesha kwamba audience iko ya kiasi gani. Sasa hapa juu bana, kama unavyoona kumekamilika kabisa. Tuko na mwanetu ambaye yeye kila mkoa tunakutana naye na yeye ndo anahusika na swala la kufunga ma light, ma display haya. Mzee, inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Ko fresh kaka.
Wale ambao labda hawakukumbuki, maana mara ya mwisho tumekutana Mwanza, zikapita hapa katikati wiki kama mbili hapa, tukasubiri msanii wetu atambulishwe D Voice, tumekutana tena hapa Dodoma. Wewe unajihusisha na nini?
Mimi najihusisha na LED screen hizi. Yeah. LED screen zote unazoziona hapa mimi ndo nahusika nazo. Kwa hiyo kwenye kudisplay matangazo, sponsors nini, mimi ndo nahusika. Yeah.
Kwa mwanangu, tusipoona zile display zile matangazo manini, tukutafute
Kwa kuulizwa ni mimi. Eh.
wakuuliza ni wewe.
Yaani mimi ndo natakiwa niulizwe kwa nini.
Vipi lakini elewa mwanangu, unaionaje? Tutatoboa hapa kweli? Maana naona kama mvua fulani hivi.
Leo tangu tumekuja Dodoma ndo natupokea hivi hivi, lakini hainyeshi. Eh.
Sasa yule mwana yuko pale juu anafanya nini yule? Hebu Maokoto muoneshe yule. Yuko pale juu yule. Ah! Anafunga taa eh? Ah, hizi hapa eh? Ah, eh.
Yule ni engineer wa taa yule, ndo anahusika na lights, ndo anaendelea ku control pale lights zake.
Nimeona za huku zishawaka zingine, kwa namaliza hizi hapa hizi.
Anamalizia connection za kule pia ziwake hizo. Yaani hapa tuko 99% ya tayari. Kila kitu tuko fresh.
Kwa hiyo kama bado 2% hivi, sio?
Yaani 2% tu ndo kama hizo zinamaliziwa maliziwa hapo vitu viwake, tungoje muda tu.
Sound vipi?
Sound iko fresh, unaisikia na unguruma inafanyiwa testing. Yeah.
Bana, hivi kwa haraka haraka stage kama ile hapa ilisimamishwe kama hivi katika mji mkuu wa Dodoma, yaani mji mkuu wa Tanzania ambao ni Dodoma, kama hivi. Na gharimu kama shilingi ngapi?
Mambo ya TRA hayo. Niache.
Mambo ya TRA huko.
Niache huko.
Lakini kidogo yani sio mchezo.
Mimi sihusiki na lolote kwenye mambo ya pesa. Sija nikaongea nikaonekana nimeropoka hapa afu ikawa shida.
Bana, mwanetu anaogopa watu wa TRA kwa sababu hizi sio sehemu zake. Yeye sehemu zake ni kuhusu display hizi, matangazo na nini na kila kitu. Stage kama unavyoiona, mtazamaji wa ST Bongo, lakini pia mtazamaji wa Behind the Scene All Access, angalia jinsi ambavyo stage ni kubwa. Tuseme labda kipande hichi hapa ndio kipande cha DJ. Kwa hiyo kuanzia kipande hichi hapa floor ya pili kwenda hivi ni ya msanii. Labda hapa kana katikati kwa madansa, afu kule mbele ndio ile kushoto, kulia. Kama unavyoona bana mtazamaji Maokoto, hebu njoo huku chini kwanza. Hapa kuna stage tayari malizana hapo. Hebu njoo huku chini tuone tutapata watu gani wa kuzungumza nao ambao wanahusika maybe kwa namna moja ama nyingine.
Dodoma hapo Kikuyu East Zoo.
Sawa sawa. Unawaambiaje wanao wa Dodoma kuhusu leo hapa Chinangali Park?
Bwana wanangu leo ni vibe. Vibe leo kitanuka mbaya. Mwanetu Diamond yupo. Mwanetu nani Rayvanny, wana kibao. Mwanetu Nenga, kama kawaida wanawakilisha G Nako mzee wa Maokoto. Wanawakilisha wanetu. Wanawakilisha vizuri.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.